Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa tuhuma za kuwauzia pombe na bangi wanafunzi asubuhi wakiwa wanaenda shule na pia kujifanya dokta kuwatoa wanafunzi mimba. Ukishindwa kutoa maelezo ya kutosha, utahukumiwa miaka 10 jela na faini ya shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja. Huo mtaji wenyewe tu ni 200,000, nitoe faini ya milioni 5 kwa wewe kuweza. Fanyeni tu vyote, muhimu nisikose chakula gerezani. Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu kwa kunipa nafasi hii. Bila kupoteza wakati, tunaanza jalada la kwanza, kesi ya kuuzia wanafunzi pombe wakati vipindi vinaendelea. Yombo Manumbu, kwa nini unauzia wanafunzi pombe?
Si ni kinywaji?
Kile ni kinywaji au ni kilevi? Ndio maana umekuja kushtakiwa kwa sababu kile ni kilevi.
Kwa hiyo kilevi sio kinywaji. Kwa hiyo ni chakula kile. Kijijini kwenu wanakula gongo na hizo ndevu kama mshumaa Pasaka.
Oya we, kuwa na adabu. Mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni wakili ujue.
Eti mimi sio mtu wa kawaida. Wakili ana mabawa. Wakili ana mabawa. Usiseme wewe sio mtu wa kawaida. Na kuona kabisa wewe ni binadamu. Wewe ni malaika gani? Wewe ni malaika kwa hiyo. Malaika na jamba. Hebu kaa hapo utulie. Usipotoshe ulimwengu.
Kwa hiyo unapenda kulopoka wewe?
Kwa sababu mdomo wangu upo wazi, wewe unavuna hapa umeshonwa.
Tunaendelea na maswali. Ni kwa nini unauzia pombe karibu na shule?
Ni kwa sababu ninawahi kumaliza.
Yaani hauendani kabisa na vitu unaofanya. Una watoto nyumbani kweli wewe?
Yaani siyo watoto tu, hiyo nyumba yenyewe sina, naishi kwetu na penyewe hawapendi, nishagombana huko mzima.
Kwanza kabisa ni bora umekamatwa kwa sababu ulikuwa unauza kisirisiri ukajua hautokamatwa.
Ilikuwa tu sikuelewa, kwani bahati mbaya. Yaani kwanza nilimuuzia mwanamke na sio kawaida yangu. Wateja wangu wengi ni form 3, form 4, alafu wengi ni wakaka. Yule dada sijui alikutwa na nini. Ana nesi nika form 1 kale. Kana kichwa chepesi, kalionja kakaondoka. Kumbe alienda kuchalukia darasani, akavua nguo. Wakamuuliza umekunywa nini? Kakasema nimekunywa juisi. Ndo wakakauliza tupeleke uliponunulia juisi. Ndo kakaleta kwangu.
Kwa hiyo ina maana ulimwambia unauza juisi.
Mimi kafika pale kauliza, babu unauza nini? Nikamwambia nauza juisi ya kienyeji. Nikamblesi. Akaenda kuchalukia huko, akaharibu biashara yangu.
Wewe unaofanya hapa huu ni sawa na ukatili, maana unakosesha wanafunzi haki zao za kimsingi. Mwalimu wa shule ya Mwinuko, pana kizimbani.
Ndugu wakili, asante.
Unaweza kuelezea mahakama ilikuwaje mpaka mkamkamata mtuhumiwa?
Ndio nitaelezea kila kitu. Hiyo siku ilikuwa ni Alhamisi, siku ya ukaguzi na usafi shuleni. Sasa wanafunzi wapo kwenye paredi, ila mistari haijanyooka, hasa upande wa wanaume. Ukiwaambia mguu pande, mguu sawa, wanatoka nje ya mistari. Ndio kuwasogelea, wananuka pombe balaa. Huyo mwingine sasa wa kike ndo kavua nguo eti anasema joto. Ndo kumshika kumuuliza kanywa nini, ndo akasema kanywa juisi. Yaani nusu shule nzima wamelewa hiyo siku, tofauti na siku nyingine, na vibuli shuleni vilikuwa vimeongezeka. Kumbe pia walikuwa wanauziwa bangi. Hiyo siku tukamripoti akakamatwa, maana alikuwa anakuja na dumu anakaa pembeni kama anapima, yani kumbe anapimia kidogo kidogo. Sisi tukajua anauza maji.
Yombo, yasemwayo hao ni ya ukweli?
Yaani mimi hapa sipendai kuulizwa hiyo sana maswali, lakini ngoja nielezee tu. Hiyo siku ndugu wakili, hiyo siku iliwahi kuwachengua tu wanafunzi, maana nilizidisha kiungo. Maana niliweka kitunguu saumu ili kuona je nitapata ladha mpya. Kumbe ndio nenda kuongeza ukali. Mimi mwenyewe nilionja, nikaenda kuwauzia wanafunzi kikombe 200 wakati nauzaga 1000. Uone kama ilikuwa kali. Nikifanikiwa kutoka gerezani nitapunguza ukali wa viungo.
Utoke wapi?
Kwani nimejenga gerezani?
Wewe ni kama kesi yako ni kubwa. Kwanza vipi kuhusu bangi? Wasolea wapi?
Wanapotolewa wauza bangi. Yaani pale kuna sehemu tunaenda kulangua, ni kama mitumba. Tusema nikihama shule nyingine sitapata wateja kama wa hiyo shule jamani. Nyie pale kuna mzunguko wa biashara. Yaani bangi na pombe ese. Ile shule ipewe heshima yake.
Ndugu hakimu, huyu hana anachokifanya hapa. Tunazidi kupotezana muda. Hakuna la maana lolote analoongea, hakuna ajitetei hata kidogo. Cha kufanya mpe hukumu yake.
Yombo Manumbu, kutokana na ushahidi uliotoka pande zote mbili, inaonekana una makosa. Umehukumiwa jela miaka 10 na faini ya milioni 5. Kama sina mnaongeza miaka. Kama faini huna utaongezewa miaka 5. Unajua hakimu hauna akili. Yaani sijui ajikuta nani. Yaani wewe kazi yako tu ni kutamka miaka. Huoni kama ni mingi au ni midogo. Court. Na ile wigi ka ndugu wa mume.
Oh my God.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.